Huko zamani zamani sana kulikuwepo na mfalme mmoja, mfalme aliyetawala sehemu kubwa sana ya dunia. Mfalme huyu alitawala magharibi hadi mashariki mwa dunia. Kila siku alikuwa na safari ya kuizuru dunia na kuangalia maajabu ya Mungu jinsi alivyoipamba dunia. Siku moja mfalme huyu akiwa katika safari zake za kila siku alimuona mzee mmoja. Mzee alikuwa anafukua mafuvu ya nyuso za watu wakali sana ambao walishakufa. Mfalme yule alistaajabu sana kumuona mzee yule akiwa anafukua mafuvu ya watu wa kale. Alijiuliza kitu gani hasa alichokuwa ambacho alikuwa anakitafuta mzee yule. Mfalme aliingiwa na shauku ya kumuuliza yule mzee kitu gani hasa kilimfanya afukue yale mafuvu. Alimsogelea na kumuuliza. Mfalme yule alimuuliza yule mzee, je, kitu gani ambacho alichokuwa anakitafuta katika mafuvu ya watu wa kale? Mzee akamjibu yule mfalme, ninatafuta fuvu la tajiri mkubwa sana aliyeishi katika huu mji na fukara aliyekuwepo katika zama hizo, na pia natafuta fuvu la mfalme aliyeishi katika huu mji na mtumwa aliyekuwepo gerezani. Baada ya kuyasikia yale, yule mfalme akasema, hakika haya maneno ni mazito sana kwangu, kwa maana sisi sote ni aina moja pale pindi roho zetu zitakapotoka katika miili yetu. Mafuvu yetu hayatotofautisha kati ya hali zetu. Sisi sote tutakuwa aina moja mafuvu pale pindi tutakapokufa.